Countdown na Mr. Countdown, niko na Mikka Mwamba. Leo ni furaha of course kupata nafasi ya kuwa kwenye interview na moja kati ya malejendari wa Bongo Flava, my brother Mikka Mwamba, karibu sana.
Asante sana.
Ni producer mkongwe sana kwenye Bongo Flava.
Usiniambie.
Najua ngoma zako nikianza kuzitaja sasa hivi siwezi kuzimaliza.
Eh?
Umetengeneza Barua ya Daz Nundaz, ngoma za Dully Sykes, sijui kama Salome, Nyambizi pia ulitengeneza wewe?
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Ya bana, ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana ngoma za kina Ferooz na nini. Karibu sana bana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kupata hii nafasi kuja kuhojiwa na wewe. Yaani unajua ni fursa, si kitoto. Umeelewa eh? Wewe ulikuwa umeniuliza kitu gani kwanza?
Nilikuwa nimeuliza sikuwahi kuona picha yako.
Eh, eh,
Sikuwahi kujua Mikka Mwamba anafananaje.
eh.
Ulificha image yako makusudi?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa sababu gani?
Mimi sipendi nani sifa zile za, yani sijui niseme nini. Yani nikaona mimi ni producer. Umeelewa? Mimi sio msanii. Kwa nini mimi nionekane?
Okay.
Wasanii waonekane, mimi nakaa nyuma ya vifaa nini, nafanya uhandisi. Umeelewa? Na wasanii waonekane.
Okay. Ilikuwa inakuwaje wakati huo mtu akija sawa, nataka nipige picha naye msanii au mtu mwingine?
Nini? Wakati huo. Si wakatazi. Ila mimi sikuwa na hamu ile ya kwenda kuonekana. Yaani mtu akitaka kupiga picha poa tu, hamna shida.
Magazeti yalikuwa hayakufati kuomba interview, TV?
Nashukuru Mungu.
Kwamba walikuwa wanakuja?
Hawakunifuata.
Hawakukufuata?
Sasa sijui imetokea kivipi yani.
Sawa sawa.
Lakini wakaniachia uhuru wangu.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe bana leo. Yaani leo najua tutazungumza vitu vingi sana. Wewe ni mzaliwa wa Ulizaliwa Finland.
Finland.
Hapa Ufini.
Ufini.
Birthday?
Hiyo ni tarehe 16 mwezi wa 10.
Tarehe 16 mwezi wa 10.
Na wewe je?
Mimi 26 mwezi wa kwanza.
26 mwezi wa kwanza. Nashukuru bwana.
Na ulivyozaliwa Finland ulisoma kule?
Nilisoma huko.
Na ukaamua kuhamia Tanzania.
Nilikuja hapa kikazi. Yani, kwa kifupi yani, kwanza nilikuja hapa kufanya field. Nilipokuwa kusoma chuo kikuu kule kwetu, nikakaa na marehemu John Komba, TOT. Nilikaa nao nikafanya field zangu. Ndio mara ya kwanza nilipofika Tanzania.
Ulipokuja Tanzania. Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 93.
93. Safari ikaendeleaje?
Baada ya hapo nikashughulikia nani yale mambo. Nikarudi nyumbani, alafu baadaye ikatokea kama bahati vile. Yani kama zali watu wanavyosema. Washikaji wanaenda nani kupiga nani documentary kule Zambia. Na ile bajeti ilikuwa finyu. Kwa hiyo nikawapunguzia mzigo, badala ya kuruka nani kwenda Lusaka, nilisema tutakutana huko huko, lakini mimi nitapita kupitia Nairobi, Dar es Salaam, alafu nitachukua treni Kapirimposhi, Lusaka. Kwa hiyo nilienda kufanya hiyo kazi.
Okay. Mambo yakaendeleaje?
Sasa yalienda vile ya nilipofika hapa Dar, ile safari ya kwanza, kuna mshikaji mmoja nilikutana naye hapa, anaitwa Kenny. Kenny, ukisikiliza nakupa hai sana. Nikakaa naye, alafu sasa rafiki yake mmoja anaitwa Tony. Na Tony naye namsalimia, yuko UK sasa hivi. Kwa hiyo tukakaa nani, nikamwambia Hapa ningepata kazi hapa, mimi naweza kuproduce. Akaniambia poa, ngoja nikutafutie nani sehemu ya kufanya kazi. Tukaenda wapi? Tukaenda kwa MJ, Master J.
Master J.
Tukakuta hayupo. Kuna mshikaji mmoja anaitwa nani? Malone.
Malone.
Kwa tukachonga naye nini, nikapiga zile production ambazo nilishawahi kufanya. Akasema poa, hamna shida, ngoja nitamjulisha MJ yeye mwenyewe. Sasa tukaona kimya, akasema yule yule Tony yule. Akaniambia basi kuna jamaa mmoja mwingine mimi namfahamu anaitwa FM. Kwa hiyo akanipeleka kule, tukaelewana, yani
Kwa mzee Muta.
nikapewa kazi huko.
Kwa hiyo zile production ambazo ulikuwa unazifanya ulikuwa unazifanya chini ya FM kama za kina Dully Sykes sana.
Yes. Mimi nilikuwa nimeajiriwa tu. Sio mimi mwenyewe, yani nimeajiriwa.
Okay. Sawa. Na kwa miaka yote ulikuwa chini ya kuajiriwa? Haukuwahi kuwa na studio yako binafsi?
Hapana, hata siku moja.
Haukutaka kuanzisha studio yako?
Nitaanzisha kivipi? Yani mimi si mtu mgeni, umeelewa? Kwa hiyo nikaona ni ngumu ngumu kidogo.
Okay. Sawa. Na wakati huo ulikuwa unafanya mziki peke yake ulivyokuwa unakaa hapa Tanzania? Project ulizokuwa unazifanya ni mziki peke yake. So ulikuwa unapiga issue nyingine?
Ya, ni muziki tu.
Ni muziki tu. Okay, kwa hiyo wasanii walivyokuwa wanarekodi walikuwa hawakulipi wewe, walikuwa wanalipa studio.
Yeah.
Walikuwa ni mwajiriwa tu, unalipa mshahara wako kwa mwezi.
Mimi nachukua mshahara wangu kila mwezi, najitahidi
Okay.
kucope nayo.
Okay. Sawa sawa. Na ulikaa Tanzania kwa muda gani na kuifanya kazi ya mziki?
Kutoka 99 hadi 2004 au 5, kitu kama hicho, yani kama miaka 5 hivi.
Miaka 5. Ukashindilia hizo smash hits za kutosha. Ukaondoka.
Nikaondoka ya.
Na ni kitu gani ambacho kilikufanya uondoke Tanzania?
Kwanza nani, babu yangu alikuwa anaumwa. Alikuwa hawezi kupona tena. Umeelewa? Kwa kwanza nilitaka kwenda kumwaga. Yani nimuone kabla ameaga dunia.
Sawa.
Na pia kitu kingine, sikupenda kuendelea na mikataba ile ya huko. Yani nikaona ngoja nifanye mambo mengine, nitafute maisha. Au sio? Ndio hivyo.
Okay. Sawa, kwa ukarudi Finland.
Nikarudi Finland.
Na mpaka sasa hivi uko Finland.
Mpaka sasa hivi niko Finland.
Na unaendelea na kazi ya mziki?
Mimi? Siku moja moja tu, yani sio vile, yani sio kitu ambacho nakitegemea.
Okay.
Juzi tu nimetoa nani na mshikaji hapo ngoma moja tu kwa sababu ya kiushikaji. Lakini sio
Sio.
yani sio kama kazi. Yeah.
Sasa hivi una deal na nini sana sana?
Mimi ni mkalimani.
Mkalimani. Ehe. Ambapo ukalimani unaofanyia kwenye kitu gani?
Sina tafsiri lugha ya Kikwetu na Kiswahili huko kwetu.
Ah. Na Kiswahili.
Na Kiswahili.
Sio na lugha nyingine, na Kiswahili.
Ni Kiswahili na lugha ya Kikwetu.
Ni chuoni kule ama kuna nini?
Sijawahi kusoma, lakini hiyo kazi naweza. Mambo ya serikalini, sijui, si unajua mambo ya umma nini, mtu akiumwa anaenda hospitalini, hajui lugha, wananiita mimi naenda kusaidia.
Ndio. Okay. Ah. Hiyo ni kazi nzuri mpaka umeacha mziki babu. Eh? Inalipa vizuri mpaka umeacha mziki kabisa.
Lakini pia unajua inafurahisha kwa sababu bado unawasaidia watu.
Sawa. Sawa. I say.
Sawa. Kuna wakati unarekodi miaka hiyo, unasema ulikuja Tanzania miaka ya 90. Ukaondoka 2005. Wakati unarekodi miaka hiyo, najua kuna vitu vingi sana havikuwepo, leo hii vipo. Kuna changamoto gani ambazo huwezi kuzisahau kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava, kina Daz Nundaz, Dully Sykes na wengine wengi?
Sijakuelewa vizuri.
Changamoto, kulikuwa kuna ugumu gani compare to sasa hivi?
Changamoto kivipi?
Sasa hivi teknolojia imebadilisha vitu vingi sana kwenye production.
Yani sana yani.
Zamani kulikuwa kuna changamoto gani? Kuna matatizo gani?
Ah, okay, yeah.
Yeah.
Enzi zile sijui niseme nini. Yani kwanza nani, hela zilikuwa hazipo vile kwenye game.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sio kama kwa sasa hivi. Alafu vyombo vyenyewe yani tunatumia vile ambavyo tunavyo. Yani wakati ule. Lakini kwa kifupi mimi naona yani hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Msanii zamani alikuwa akiingia studio akirekodi, anatakiwa kupiga take ngapi?
Inategemea na yani kila msanii. Kuna wasanii ambao ni take one. Yani inaingia. Kama vile nani, si unakumbuka nani ile ngoma ya Dola Soul ile kwenye chati.
Wengi walikuwepo.
Ile ni one take. Toka mwanzo mpaka mwisho.
Hakurudia rudia, hakukosea kosea.
Hakukosea, hakuna kurudia.
Du. Ehe.
Sasa kuna wasanii wengine yani inabidi urudie rudie mpaka kitu kinyoke. Na halafu si unajua enzi zile hakuna mambo ya autotune sijui nini, kurekebisha sound sijui nini. Hamna hizo.
Ehe.
Na mpaka leo mimi napenda hivyo hivyo. Yani mtu aimbe vizuri alafu itoke vile vile kama ilivyo.
Ehe.
Ila mara nyingine unaweza kuitumia kama ile ya kuongeza kama nini ladha fulani.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa, unadhani unapewa heshima unayostahili kwa kile ambacho umekifanyia kwenye Bongo Flava?
Kivipi?
Yaani unadhani Bongo Flava ama Tanzania imekupa heshima unayostahili kwa jinsi ambavyo umeifanyia au kwa vitu ambavyo umeifanyia Bongo Flava?
Mimi? Mie? Mbona unaniuliza hicho? Wewe si unajua jibu yeye mwenyewe.
Ah, no, wewe mimi nataka kusikia.
Yani kabisa kabisa. Unauliza kitu ambacho unakijua.
No, mimi nataka kusikia kutoka kwako. Yaani nataka nisikie wewe una feel vipi.
Yani nashukuru kwanza. Yani watu wamenipokea vizuri sana hapa nchini. Sina la kuomba zaidi. Yani mimi naona kama sawa kabisa.
Okay. Sawa sawa. Na uhakika pamoja na kwamba haufanyi production ya mziki, lakini unasikiliza nyimbo za Bongo Flava zinazotoka kila kukicha. Kuna tofauti gani ambayo unaiona kubwa sana sasa hivi kati ya mziki uliokuwa unaofanya wakati huo na mziki wa Bongo Flava wa sasa ambao una vijana wapya wengi?
Navyoona mimi kama kote duniani, yani muziki, yani fani zote zinaendelea, zinakuwa, zina maendeleo. Kwa hiyo zimeendelea kuwa, yani mambo yamekuwa mazuri zaidi kuliko yalivyokuwa zamani. Ndio hivyo.
Okay.
Sioni kama kuna,
Okay.
au ulikuwa kumaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwenye swala la production, kwa mfano kwenye utengenezaji wa beats, lakini pia kwenye uandishi, mpangilio, mziki una arrangement kubwa sana. Unadhani ilivyokuwepo mwanzoni sasa hivi inazingatiwa? Yaani kuna tofauti gani ambayo umeiona?
Ni ngumu sana kusema, yani nyimbo ziko tofauti nyingi. Umeelewa? Sasa huwezi kujumlisha hivyo, yani muda huu na muda ule, yani kila nyimbo inatoka kivyake. Umeelewa? Nashindwa kujibu hapo vizuri.
Okay.
Umeelewa? Ila mimi nashukuru yani kwamba teknolojia na Wasanii yani wameendelea vizuri sana. Ilikuwa yani kwa sasa hivi iko tofauti kuliko ilivyokuwa enzi zile.
Okay.
Na kama mimi niliweza kuchangia kidogo mambo yaende vizuri kama yalivyo kwa sasa hivi, sio mbaya. Nashukuru.
Wakati unafanya kazi ya kuproduce, unafanya kazi na watu kama kina Daz Nundaz, kina Feruz, nani, Dully Sykes, ilikuwa inakuchukua muda gani kumaliza wimbo mmoja?
Inategemea na wimbo. Kuna nyimbo zingine namaliza nusu siku.
Nusu siku.
Nusu siku. Kuna kila kitu.
Beats, kila kitu.
Kuna nyimbo zingine yani naweza kukaa nazo, yani mtu anarekodi alafu naiweka pembeni, alafu kila nikipata muda kidogo naiba naendelea. Yani zingine zinaweza kuchukua nani wiki hata mwezi, lakini kisha kamilika imekamilika. Nyimbo zingine ni siku moja tu, mtu anakuja anarekodi anatoka nayo.
Okay. Kuna kitu gani ambacho unakiona kwenye Bongo Flava ya sasa? I mean, ulikiona kwenye Bongo Flava ya wakati huo wewe unafanya na hakipo kwenye Bongo Flava ya sasa na unatamani kingefanyika?
Swali ngumu. Kwanza nimekaa nani sijui wiki moja wiki mbili tu hapa Bongo. Yani ngoma ambazo zinapigwa sasa hivi ni hatari. Yani da. Yani big up kwa wote.
Sawa.
Yani kutoka zile za enzi zile, labda kitu ambacho nimekimisi kidogo, sisikii sana nani kama upigaji wa live kama mabendi sijui nini kama enzi zile.
Yaani kwenye ngoma.
Yani muziki kwa ujumla tuseme.
Okay. Performance za live.
Yani kusikia nani watu wanapiga live ile wanagonga hivi na kupiga gitaa kila kitu live. Sasa hivi naona kama karibia nyimbo zote ambazo ziko kwenye chati ni programming. Na hiyo sio mbaya. Ila watu wasisahau kujifunza kupiga na vyombo.
Yaani live live. Hamna kutegemea kompyuta sana sana.
Na hiyo pia ni vizuri, lakini pia ni vizuri watu wasisahau kupiga gitaa, bass, drums, nini. Si unajua?
Sawa sawa. Na kuna wasanii gani wa Bongo Flava ambao, au kuna nyimbo gani tano za Bongo Flava ambazo umezipenda sana sasa hivi?
Nyimbo tano tena.
Inawezekana zipo nyingi sana, lakini nataka tu watu wajue Mikka Mwamba sasa hivi anapenda kitu gani.
Nyimbo ambazo nani, yani sijasikiliza sana vile, lakini kama nani Darasa nimempenda.
Darasa.
Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Unajua mara nyingine nasikiliza tu hata sijui nani ameimba.
Unaweza ukataja hata
Mpaka nimuulize mshikaji hapo. Wewe kaimba nani wewe? Mimi nasahau wewe.
Vanessa Mdee amemtaja. Na maproducer, umepata nafasi ya kukutana na maproducer mbalimbali wa Bongo Flava?
Bado.
Bado.
Ni uchizi tu huyo. Hiyo kazi ya kesho.
I say. Na haujamiss hata useme urudi hata kwa mwaka mmoja basi au miezi 6 upige kidogo boost kwenye Bongo Flava, hujamiss?
Itakuwa siri yangu.
Ile kwa siri yako.
Yani nitarudi tu.
Utarudi eh?
Yani nitarudi kujaribu yenyewe.
Sawa.
Kwa tuangalie.
Sawa. Kama producer mkongwe ungepata nafasi ya kuwashauri wasanii wa Bongo Flava kwenye Bongo Flava in general, kwenye branding, kwenye music, kwenye kila kitu, ungeshauri vitu gani sana sana?
Yani kwa kifupi kwa sasa hivi, yani game ilivyoenda ni ngumu sana kwangu mimi kwenda kumshauri mtu. Kwa sababu yani tulikuanzia sawa, lakini sasa hivi wameshaenda mbele. Umeelewa? Mimi naangalia tu wamefanikiwa. Nitoe ushauri gani tena?
Yani, mimi kwanza nashukuru watu wanapata riziki zao kwenye muziki siku hizi. Na kama mimi niliweza kutoa hata mchango kidogo kuwasaidia.
Kwa hiyo Finland peke yake sasa hivi ndo unashughulika, time yako nyingi unaitumia huko.
Ndio nyumbani.
Ndio nyumbani. Na unarejea lini Finland?
Kama baada ya wiki moja hivi.
Wiki moja. Na vipi kuhusiana na mziki wa Kiswahili? Kwa sababu umeniambia kuhusiana na wewe kusaidia kuwa mkalimani, kutafsiri lugha ya Kiswahili kule, kusaidia watu mbalimbali. Vipi Kiswahili kama lugha inapenyeza vizuri kwenye taifa la Finland?
Unamaanisha nani mambo ya muziki?
Kwenye muziki, kwenye labda vyuo, ni lugha ambayo labda wanafundishwa watu?
Wanafundisha, chuo kikuu wanafundisha, kuna klabu zingine yani wanapiga hata muziki wa kibongo, lakini sio sana vile. Unajua muziki wa Nigeria yani imeshika sana.
Mpaka Finland eh?
Yani sio kwenye major media.
Okay.
Yani kwenye zile klabu zile special ya. So unajua watu wa bara ya Afrika.
Za Kiafrika.
Lakini Waswahili wapo, yani kama mtu akija kule kupiga nani show, watu wanajaa.
Kwenye utengenezaji wa nyimbo, yani kuna vitu gani vichache huwezi kuvisahau wakati ule unafanya kazi? Kuna experience moment gani huwezi kuzisahau?
Saida
Saida Karoli.
Karoli, ile album yake ya kwanza
Wewe ndio ulisuka yote ile.
ile. Kazi kubwa nilifanya mimi, lakini unajua hata hizi zote yani tunashirikiana na watu kama B52, sijui Maneno anakuja kupiga gitaa, sijui nini, yani watu wengi tu.
Saida Karoli umesikiza ngoma yake mpya?
Nimesikiliza. Yani imekaa vizuri. Na kwanza nimefurahi amerudi. Alikuwa hasikiki muda mrefu.
Ni kweli. Moments nyingine?
Daz Nundaz wale. Nisipowataja nani akina Feruzi, si watanipiga huko nani njiani.
Kuna kitu gani ambacho huwezi kusahau kuhusiana na Daz Nundaz?
Wale.
Wana sifa gani ya kipekee?
Yani tulitoa nyimbo zile zikafanikiwa. Nikafurahi na wale walifurahi. Na pia nani Dully Sykes yule ndio nice, ndio mtu ambaye alinitoa wimbo wa kwanza ile Julieta ile.
Julieta
Nadhani ndio track ya kwanza niliproduce, alafu ikahiti kimtindo.
ikahit. Yesu kimtindo ilikuwa kubwa ile. Ilikuwa kubwa sana.
Kwa hiyo shukrani
Kwa Dully Sykes.
kwa Dully.
Okay. Katika pita pita zako zote na kusikiza ngoma hizi mpya mpya, kuna msanii gani ambaye unamtabiria makubwa sana? Yaani unamuona au unatamani afike mbali zaidi alipo sasa hivi kwenye Bongo Flava?
Ni ngumu sana. Sasa nikianza kumtaja mtu alafu nisimtaje mtu mwingine, tumeelewa? Nitakuwa nimembagua.
Najua, lakini kwa kuainisha ni kwamba huyu ambaye unamtaja sio pekee. Let's say unaweza ukataja wengine watatu.
Okay, sawa. Naweza kumtaja mtu mmoja lakini inawezekana hata wewe humfahamu.
Okay. Sio mbaya. Mimi ndo nitamjulia kupitia wewe.
Andrew Washimba.
Andrew Washimba. Ehe. Yuko Tanzania.
Sina uhakika.
Okay.
Lakini nimeshawahi kumix nani live sound yake nani kule kwetu.
Okay.
Kama mara mbili mara tatu. Hayo
Noma.
yani nimempenda.
Sawa sawa.
Ani bonge la performer. Anapiga gitaa lake, anaimba. Kuna mwingine tena. Sasa nikianza kuwataja nani hao wa Bongo Flava wana sitaki.
Okay.
Yani wote.
Sawa. Bwana Mikka, imekuwa poa sana kuwa na wewe kwenye interview.
Awa.
Nakushukuru sana kutoka Finland.
Ay bwana.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia tunaona unakiendeleza Kiswahili huko Finland.
Au sio? Na karibu kwetu bwana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Haya.